Tunawaweka kama ni wasaidizi, ni watu ambao wanachochea kwa namna moja au nyingine katika mauaji. Naweza kusema na niseme tu kwa dhati, na hili halina ubishi, robo tatu ya mauaji yanayofanyika katika kanda hizi yanachochewa sana na waganga hawa. Mimi kama watu wanawasifia, kama watu wana msaada kwao, mimi kusema ukweli kwangu hawana msaada. Na ukitaka kujua nini tunachokiongea, tumewakamata wengi na wengi tuliwapeleka mahakamani na vifungo vilikuwepo kwao. Kwa hiyo ni kwamba unaona kabisa tulikuwa tuna uhakika na kitu tulichokuwa tunakifanya.
Tunaiomba serikali, waganga wetu hawakamatwi kwa sababu ya kupiga ramli. Wanakamatwa kwa sababu amekutwa na kangozi ka chui ka kipande, anakamatwa kwa sababu amekutwa na kucha la simba. Hizo ndio kesi ziko mahakamani. Na hiyo sasa tutaenda wapi? Tunaomba hizi ni kusajili, hatujakataa kusajili. Waganga wanaomba wasajili nyara zao, lakini hawana uwezo wa kwenda Mwanza huko wala kutoka watoke Singida vijijini waende Dodoma, hawana uwezo. Tunaomba tukate nyara zetu, yawezekana tukaingiza mapato na sisi makubwa sana kama unavyoingiza kwenye biashara, na sisi ni biashara hii. Tukate nyara.
Kuna maprofesa wanaweza wakaferi tukanusuriwa na watu wa mitishamba. Niwaombe Mheshimiwa DC na timu yako, hii kamata kamata ya waganga hebu tuipunguze kwa wakati huu, waache watu wafanye utafiti wao. Sasa kwenye imani zetu sisi wanaota na kuota, labda lazima alalie kamkia kafisi au kachu. Ni kweli uongo jamani? Ni kweli. Mwingine analalia kamkia. Sasa hizi operation, mtu ukikutwa na mkia tu hata wa farasi unakamatwa, hata kama una vibali. Ndio maana maliasili waliona inafaa hizi kesi za kukatwa mapanga sio waganga, ni mirasi. 95% ukifuatilia hizi kesi ni watu wanagombania mipaka ya mashamba, hakuna mambo ya